Kama mlivyosikia, taarifa kutoka Morocco zinaeleza kuwa Wydad Athletic Club imekubali kumuuza Stephane Aziz Ki baada ya kutoridhishwa na kiwango chake, jambo linalothibitisha tena ukweli mchungu ambao wachezaji wengi huchelewa kuutambua. Kuna nyakati wachezaji wanapaswa kuziheshimu sana klabu za Kariakoo. Simba na Yanga si klabu za kawaida, ni taasisi kubwa zinazotoa jukwaa pana, heshima isiyo na kifani na mapenzi ya mashabiki yanayozidi hata mshahara. Lakini cha kusikitisha, wapo wanaochukulia heshima hiyo kama haki yao ya kawaida, wakidhani nyasi zitakuwa kijani zaidi wakiondoka. Simba na Yanga zinawaheshimisha mno wachezaji, zinawatunza, zinawapa muda, ulinzi na upendo mkubwa. Lakini mara nyingi tunashuhudia baada ya kuondoka Kariakoo, ukweli hujitokeza. Wachezaji wengi hukimbilia pesa nyingi za muda mfupi bila kutambua kuwa huko nje wanakutana na presha kubwa performance, ushindani mkali na kutokuwepo kwa uvumilivu waliozoea Kariakoo. Mifano iko wazi kabisa. Clatous Chama aliondoka Simba akifuata maslahi makubwa, lakini hakupata ile nafasi ya uhakika wala mwendelezo wa kiwango alichokuwa nacho. Kisinda aliyekuwa mchezaji muhimu Yanga aliondoka kwa matarajio makubwa, lakini safari yake ya nje haikuleta uthibitisho wa ubora wake kama ilivyotarajiwa. Naye Enoch Inonga aliyekuwa nguzo ya Simba aliondoka kwa shangwe na kelele nyingi, lakini huko nje alijikuta akipambana kutafuta namba, heshima na uthabiti aliokuwa nao Kariakoo. Hali ni ile ile kwa Luis Miquissone ambaye alipoondoka Simba alitarajia hatua kubwa zaidi, lakini mwishowe akarudi bila mafanikio ya kudumu wala nafasi ya uhakika. Haya yote yanatufundisha kuwa Kariakoo si daraja dogo, bali ni jukwaa kamili la mafanikio endapo mchezaji ataamua kulitumia ipasavyo. Ndio maana unaweza ukamwelewa Diarra kwa nini ameamua kutulia Yanga licha ya ofa nyingi zinazoendelea kumfuata. Amechagua amani, upendo, heshima na furaha, huku akinemeka na kipato cha uhakika kwa muda mrefu badala ya kukimbilia kingi cha muda mfupi chenye mashinikizo na masimango. Kwa kifupi, Kariakoo hujenga majina, huhifadhi heshima na huandika historia. Na kwa wachezaji wanaodharau baraka hiyo, safari za nje zimekuwa zikithibitisha methali moja: si kila kilicho kikubwa kwa pesa ni kikubwa kwa thamani. Njoo ofisini Kimara Korogwe tubishane kwa hoja na si matusi. Mimi ni Ajmina Ibrahim wa Spruce Online.